Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu asubuhi ya leo, nikitumainia kwamba umeamka salama na unaitazama TBC1. Hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Mimi ni mtangazaji wa kipindi hiki Festus Makerubi, na kukaribisha sana uweze kuangalia nyimbo ambazo nimekuchagulia siku hii ya leo. Naanzia jijini Dar es Salaam na wakuta waimbaji wa SDA sehemu za Mwenge hapa jijini Dar es Salaam, wanakuja na wimbo wao wanasema Niwe wako Bwana. Kuna ujumbe mzuri kabisa katika wimbo huo. Kutoka Dar na kwenda jiji la Tanga. Jamani, Tanga huko vipi? Mmeamka salama? Naona mnakunywa chai, wengine mnajiandaa kuelekea kanisani. Basi Bwana awabariki sana, na ninawasindikiza na wimbo mzuri kabisa unaojulikana kwa jina Mahakama ya Mbinguni ulioimbwa na St. Andrews Maranatha Choir kutoka pale Korogwe. Naona wanashangilia katika Yesu Maranatha pale. Mungu awabariki sana. Kutoka huko sehemu za Tanga nipo tena jijini Dar es Salaam na wakuta vijana hawa wa KKKT sehemu za Kipawa wanakuja na wimbo wao, wanasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Vijana wana nguvu, utasikia ujumbe mzuri kabisa kuwa mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwanadada mwingine ambaye kwa kweli weekend hii ya leo ambayo ni siku ya Bwana, siku ya Jumapili, atakufurahisha kiroho ni Flora Mbasha. Flora Mbasha kwa kweli amebarikiwa katika kipaji cha uimbaji, sauti yake, maneno yake, anasema adui yako ni rafiki yako. Mwachie Yesu Bwana ashughulike naye, wala usipate shida, Yesu yupo atashughulika naye.
Niwe wako Bwana wangu, unilinde, unitunze, unioshe dhambi zangu, niwe karibu na wewe. Niongoze Milele. Mahakama ya mbinguni ikikuita, utajitetea nini? Kesi yako kubwa sana, kesi ya kuwa na utetezi wote, mashahidi hawatakuwepo, utahukumiwa kifungo milele.
Mwenzako na boriti ndani ya jicho lako huiangalii, basi mbona watazama kibazi ndani ya jicho la mwenzako na boriti ndani ya jicho lako huiangalii. Adui yako ni adui wa Mungu, mwachie yeye ashughulike naye. Adui yako huyo ni rafiki yako, rafiki yako huyo huyo, wewe usipigane, usipigane, mwachie Yesu. Watumishi mmekuwa mkisemwa sana katika huduma mliopewa na Mungu, msikate tamaa, songa mbele katika kuziokoa roho za watu, ili watu wapone, ufalme wa Mungu wauone. Mwacheni Yesu ashughulike na adui zenu.
Haya mtazamaji wangu, baada ya kuwaona waimbaji hao waliotoweka vipunde, hivi sasa nawakaribisha waimbaji wa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia ya Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe Mwenge jijini Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo wao mzuri kabisa. Huu ni wimbo mpya, wanasema mshukuruni Mungu. Mimi na wewe tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa sababu ametutendea mambo makubwa tena ya ajabu. Wiki nzima kutulinda kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Kutoka jijini Dar es Salaam na kwenda jiji la Arusha. Mmeamkaje Arusha hapo? Naona mnakunywa chai, wengine wanatafuta Biblia kuelekea kanisani. Na waimbaji wa Mhubiri Kijenge mnaelekea wapi? Kwanza simameni kidogo mwaimbie watazamaji wangu wimbo wa Bwana ni Nuru. Mwekeni yule dada mbele pale mwenye sauti nzuri kabisa, sasa Bwana ni nuru yangu. Basi kutoka hapo jijini Arusha na kwenda jiji la Mwanza, Mwangaruka. Naona mmeamka salama wote, mnamshangilia Yesu. Basi waimbaji ambao watawakamilishia asubuhi hii wakati mnaelekea kanisani ni waimbaji wa AIC Buzuruga Kwaya. Wanakuja na wimbo wao, wanasema sifa kwa mwana wa Mungu. Tumpe sifa mwana wa Mungu kwa sababu ametuokoa na ametujalia yale ambayo tulionayo, tuna haki kumsifu.
Shukuruni Mungu Baba wa milele, libarikini jina lake, imbeni kwa shangwe kubwa,
Yesu asifiwe sana.
Sifa kwa mwana wa Mungu aliyetumwa duniani, alinitafuta mimi aniokoe utumwani. Alikutafuta wewe akuokoe utumwani. Sifa kwa mwana wa Mungu aliyetumwa duniani, alinitafuta mimi aniokoe utumwani. Alikutafuta wewe akuokoe utumwani.
Tazama, unamkataa Yesu, unamkataa Yesu kwa mawazo yako, unamkataa Yesu kwa maneno yako, unamkataa Yesu kwa kutotii amri zake. Tazama, unamkataa Yesu, unamkataa Yesu kwa mawazo yako, unamkataa Yesu kwa maneno yako, unamkataa Yesu kwa kutotii amri.
Unamkataa Yesu kwa mawazo yako, unamkataa Yesu kwa maneno yako, unamkataa Yesu kwa matendo yako, unamkataa Yesu kwa mawazo yako, unamkataa Yesu kwa maneno yako,
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana asubuhi ya leo, ukiwa unajiandaa kuelekea kanisani kumwabudu Mungu. Hivi sasa nipo jijini Dar es Salaam na wakuta waimbaji wa kwaya Mtakatifu Stefano Shahidi sehemu za Kipawa pale. Waimbaji naona mnajiandaa kuchukua kayamba kuelekea kanisa, nawaambia basi muimbie watazamaji wangu wimbo wa tuimbe kwa shangwe. Utaona mapadri wanaruka, watumishi wa altari nao wanaruka hivi na waimbaji nao hivi, basi wakimshangilia Yesu. Leo ni siku ya Bwana. Kutoka bado niko jijini Dar es Salaam na kwenda sehemu za Kimara na wakuta waimbaji wanajiita Reapers Kimara pale. Wanakuja na wimbo wanasema haja ya moyo wa mwanadamu. Wimbo huu ni maalum kwa maharusi. Najua jana siku ya Jumamosi ilikuwa harusi nyingi zimefungwa hapa nchini Tanzania. Basi maharusi mmetulia leo asubuhi hii, mnaangalia TBC1, nawaambia ongezeeni sauti ya TV yenu, kwani wimbo huo ni mzuri sana na una mafundisho mazuri ndani ya Yesu. Nakwambia hilo ni busu takatifu. Basi utaona ujumbe huo kwa kweli utakufurahisha siku ya leo na waimbaji hao wa Reapers sehemu za Kimara. Kutoka jijini Dar es Salaam na kwenda katikati ya nchi ya Tanzania, mkoa wa Dodoma. Mmeamkaje Dodoma hapo? Naona watu wengi mko katika kujiandaa kuelekea kanisani. Basi waimbaji ambao watakupa raha ya ndani ya Yesu wakati unaelekea kanisani ni waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia kutoka jimboni hapo Tabora, nitakuja hapo Dodoma. Wanakuja na wimbo wanasema njooni tushangilie, maana ni siku ya Bwana.
Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha, Bwana ametufanyia makuu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha, Bwana ametufanyia makuu. Tuingie kwake Muumba wetu, tuingie kwake kwa shukrani, Bwana ametufanyia makuu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha, Bwana ametufanyia makuu. Tuimbe kwa shangwe na furaha, tuimbe kwa shangwe na furaha, Bwana ametufanyia makuu.
Yote tushangilie, tumshukuru Mungu wetu. Ale.
Njoni wote tushangilie, tumshukuru Mungu wetu. Njoni wote tushangilie, tumshukuru Mungu wetu. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Njoni wote tushangilie, tumshukuru Mungu wetu. Tumshukuru Mungu wetu.
Wanyama nao warukeruke, tumshukuru Mungu wetu. Ndege wa angani nao pia, tumshukuru Mungu wetu. Ale.
Njoni wote tushangilie, tumshukuru Mungu wetu. Njoni wote tushangilie, tumshukuru Mungu wetu. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Njoni wote tushangilie, tumshukuru Mungu wetu.
Na kufikia hapa mtazamaji wa TBC1 ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana asubuhi ya leo, nikitumainia kwamba umebarikiwa sana na sasa hivi unaelekea kanisani. Ujumbe kwa waimbaji. Jamani waimbaji popote mlipo Tanzania, nileteeni nyimbo zenu, msizifungie kwenye makabati, zitatoaje nuru? Zileteni tuzipige hapa TBC1, watu wabarikiwe, watu wampokee Yesu. Naitwa Festus Makerubi, mtangazaji wa kipindi hiki. Usikose kuungana nami Jumapili ijayo na kutakia baraka za Bwana. Kwa heri.